Kwa hiyo watoto wake na wenyewe nashukuru walikuwa wanamuelewa. Marehemu mke wake vile vile alikuwa ni mama mwelewa, mkufunzi ambaye vile vile alikuwa ni mwalimu aliyehudumu na kusaidia katika chuo cha ualimu. Mwalimu mke wake tutaendelea kumkumbuka kwa sababu alikuwa nguzo kuu. Wanasema palipo na mafanikio nyuma ya mwanamume, nyuma yake kuna mwanamke. Mke wake Dr. Pius Ng'wandu alikuwa nguzo kuu, na ndio maana ndugu yangu alikuwa na sonono la kupatwa na usongo wa mawazo. Na vile vile naomba Watanzania tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu. Na ninasikitika sana Watanzania kwenye mitandao wameona wamepata kama kitu cha mshangao bumbuwazi kumwona Dr. Pius Ng'wandu kaoa msichana. Lakini kipendacho roho ni dawa. Na wanasema Waswahili ya kwamba nyoka ni nyoka, awe mzee hata mtoto akikuuma kikung'ata, sumu yake inakuondoa duniani. Dr. Pius Ng'wandu walipendana na yule mama. Lakini ikumbukwe sio Dr. Pius Ng'wandu wa kwanza kuoa msichana mdogo. Hata marehemu Mzee Kawawa alioa msichana. Na sababu kubwa ya hawa wazee, mara nyingine watu wazima, hakuna uzee katika maisha na hakuna maradhi yanayoitwa uzee. Kuna maradhi ya malaria, lakini hakuna maradhi utakaosikia yanaitwa chapa uzee. Ni mfumo tu kuwa na uchovu na kuchoka, lakini huwezi ukaelewa. Hata rais wa Marekani Trump, yeye na mkewe wana tofauti kubwa ya kiumri. Na hata rais mtarajiwa Joe Biden anayekuja na ana utofauti na mke wake. Kwa hiyo hili si jambo la ajabu, lakini kwa mtu ambaye ana mawazo duni na dumavu, ambaye ana upofu wa kuona mbali, fikra zake zina upofu, akili yake ina upofu, macho yake yana upofu, basi anakuwa na bumbuaza. Hapakuwa na sababu yoyote ya kwamba wanaona ajabu Dr. Pius Ng'wandu. Sema maradhi yaliyokuwa yakimsibu baada ya kuondokewa na mwenza ilikuwa ni sonono. Na huyu binti alikuwa ni dawa ya pressure. Huyu binti alikuwa akimsaidia sana Dr. Pius Ng'wandu. Ieleweke, mwanamme, mke wako ndio tiba, ndio nesi, ndio nguzo kuu ya kukusaidia katika faraga zote zinazohitaji huduma ya kuhudumia, ni mke wako. Sasa watoto wa kike hawawezi, hata watoto wa kiume tuna miko. Kwa hiyo mimi nampongeza kaka yangu kwa uamuzi wake aliochukua, na nilimpongeza. Na vile vile kimila watoto walikuwa na haki ya kulalamika, kwa sababu walikuwa hawajui nguzo kuu ni nini. Lakini naomba kukuambia kwamba watoto wake, Leticia mkubwa nimekaa naye mie, na nitaendelea kukaa na hawa watoto, nitaendelea kukaa na watoto kuwaelimisha, kuwaimarisha. Na napenda kuambia Watanzania wajifahamu, wawaache hawa watoto wasikae wanawachokonoa. Na naomba vile vile kwenye mitandao inatosha mlivyomtambulisha kwamba alioa msichana mdogo. Naomba TICRA sasa mpe amani kaka yetu, kesha ondoka duniani. TICRA ipige marufuku kuendelea wanamchokonoa kupitia mtandao. Hakuna sababu ya kusema kwa nini kawa mtoto mdogo. Hakuna mtoto mdogo, mtoto wa mwenzako mkubwa mwenzio. Sasa mimi nawashangaa wanaong'ang'ania, oh, kawa mtoto mdogo, mtoto wa mwenzako mkubwa mwenzio, na kipendacho roho ni tiba. Kwa hiyo ndugu yangu namtakia kila la heri, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amjalie pumziko la amani ahera, na watoto wake wasiendelee kusumbuliwa na bugdha. Na huyu mama aliyebaki mjane tutamtunza, tutamjali, na atapata huduma zote, atapata upendo wote. Mapungufu mengineo ya kibinadamu ni Mwenyezi Mungu atakapomfungulia yeye awe na uamuzi wake. Na tunaomba watu wote tuendelee kumwombea marehemu.